Ni picha zinazodhihirisha jinsi kundi la Al-Shabaab linaendelea kujiimarisha kivita na kukita mizizi nchini Somalia, hatua inayokisiwa kujitayarisha kueneza visa vya ugaidi. Mafunzo yao yanaoana na yale ya kundi la Al-Qaeda ambalo limekita mizizi Afghanistan. Katika kambi hii kubwa ijulikanayo kama Komanda Abu Suleiman, wanamgambo wanafunzwa mbinu za kufyatua risasi, kutumia silaha mbalimbali hatari katika kukabiliana na maadui wao, na pia jinsi ya kukwepa kunaswa au kujeruhiwa na maadui wanaposhambuliana. Tofauti na kanda zote za jihadi ulimwenguni, kanda hii ilikuwa na maandishi mengi ya Kiingereza, ishara kwamba huenda kundi hili limesajili wazungumzaji wengi wa Kiingereza kulisaidia kutekeleza visa vyake. Ripoti za karibuni zinathibitisha kwamba makundi mengi ya kigaidi kote ulimwenguni husajili wanachama kisha wanafanya mazoezi yao haramu nchini Somalia. Ripoti iliyotolewa mwaka 2002 ilidhihirisha ngome 16 ambazo makundi ya kigaidi mbalimbali yanatumia kufanya mazoezi na kuimarisha ugaidi. Lakini Marekani sasa yadai kwamba idadi hiyo imeongezeka zaidi. Huku mauaji mengi yakiendelea kushuhudiwa Somalia, wito wa dharura unazidi kutolewa kwa wadau husika kupeleka silaha zaidi kusaidia kumaliza makundi hayo ya kigaidi. John Juma, KTN.